Dada, kuna shida gani? Mbona unalia?
Sasa nikikwambia ipo chini ya uwezo wako, huwezi kunisaidia chochote.
Sasa kama siwezi kukusaidia, ina maana gani kukaa huko kichochoroni unalia?
Kukaa peke yangu nahisi hasira zangu ndo zitaishi.
Nyie mnajenga gani asili hapa? Sasa mbona mpo hapa? Eh?
Hamna kitu.
Alafu mbona unaonekana kama unalia? Kuna nini? Ha, nyumbani. Kaa hapo. Na wewe kaa hapo. Mzee, nimewakuta kichochoroni wamekaa hawa. Na huyu akawa analia. Sijajua tatizo ni nini. Naomba waulize wenyewe. Tatizo ni nini?
Dona,
Abe baba.
sina shida kukuuliza. Tatizo lako nalifahamu vizuri sana. Muda mrefu sana nilishalijua hili. Ulikuwa unakataa kusema kila nikikuuliza. Watu wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, lakini akirukaruka sana mwisho anaungua. Una mimba Dona.
Eh?
Ana mimba.
Ana mimba?
Sasa tusisumbuane wala usipoteze muda. Wewe sema tu mimba ya nani ili tuelewane. Nakwambia mimi unamwangalia kakako. Mimba ya nani? Na huyo kakako unamwangalia ya nani?
Mimba ni ya Hamza baba.
Ha? Hamza? Mama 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 mama. Yaani unaona baba, unaona Zalawi? Unaiona Zalawi? Unatuvua nguo, si ndio? Umeamua kutia aibu, si ndio? Wewe. Wewe. Dona, watuvua nguo sio?
Milambo, subiri.
Watuvua nguo sio? Mzee huyu. Kijana dharau sana huyu.
Dona mwanangu, umekosa nini kwangu? Unahangaika na yule mtoto mchafu. Ajui kunyoa ndevu hata kuoga sio kama anajua. Kana kashfa kila siku ni kubadilisha wanawake. Leo na Janet, kesho na Salma, kesho kutwa na Sofia. Wewe wa nini yule? Ameenda kukupa ujauzito mwanangu. Mtu mwenyewe yupo kama misomisondo, sio misomisondo. Koti chafu, msuli sio na miaka mingapi hujafuliwa, kofia. Ah, Dona! Twende.
Twende bwana. Mshangaa nini?
Tangulia!
Anawe tembea.
Leo atakuamka.
Ndio uzuri. Yaani haya maisha una enjoy. Unaelewa? Maisha kuenjoy mama. Mimi ninachokuambia hapa, haya maisha haya tukiendelea hivi. Wallahi, mwamanye vantu. Safi maisha. Washaribu siku. Nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani kwa. Washaniharibia siku. Nenda nyumbani Maria. Nenda nyumbani mara moja.
Wewe.
Ah, tulia, nenda nyumbani mama.
Binti usiondoke.
Hapana, nenda nyumbani, hapana, mwache aende nyumbani. Nenda nyumbani. Ngoja nikupe nauli.
Wewe tulia wewe.
Mwache.
Hapo bwana anamchelewesha. Wewe.
Milambo, hebu acha hasira, tulia.
Mzee.
Punguza jazba.
Binti, nenda nyumbani, nenda. Ndio uzuri huo. Nenda nyumbani. Bwana. Sasa sikia, njoo chukua nauli, njoo. Njoo chukua nauli. Njoo chukua nauli. Ngapi? Ngapi? Huo ndio uzuri, unajua? Maisha ushindani. Yes.
Dona mwanangu.
Abe baba.
Ndio huyo.
Ndio baba, ndio huyo.
Bwana Hamza. Huyo binti unayemwona hapo ni mjamzito. Na amesema kuwa mimba hiyo ni ya kwako wewe. Sasa naomba nikuulize na unithibitishie. Kweli hiyo mimba ni ya kwako?
Mzee bwana, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi hii mimba sio yangu. Tunaelewana vizuri. Hii mimba sio yangu. Sio ya kwangu.
Nakuuliza tena Bwana Hamza. Hiyo mimba ni ya kwako?
Na mimi ninakujibu ndio uzuri kwamba hii mimba sio ya kwangu mimi. Hivi tunaelewana Kiswahili?
Baba, huyo mtu anadharau juu.
Acha unoko unoko.
Nakuuliza kwa mara ya tatu na ya mwisho. Bwana Hamza, hiyo mimba ni ya kwako?
Baba, mzee, mbona ngumu kuelewa? Hivi wewe mzee, nikuulize swali. Mtu ametoka depo, nimetoka depo juzi, nimekuja hapa, afu unakuja kuniambia binti yako ana ujauzito wangu. Kiula si urahisi, yani unakuja unarahisisha.
Bwana Hamza.
Mzee, unapiga bega, eh? I say. Au unataka nikuonyeshe jinsi gani depo nilikuwa naishi? Ah, sawa, nimekuelewa.
Nimekuja kistaarabu sana leo. Tena kiwema na kwa upole. Hivyo basi nakupa muda wa kujifikiria. Kaa, fikiri, tafakari. Utakapoona yafaa kuja kuniambia ukweli kwamba mimba ni ya kwako, usiogope wala usisite. Njoo niambie tu. Muda wowote karibu. Dona mwanangu. Haina haja ya kulia, amekataa mimba. Tuondoke.
Jamani, mtu akisema hataki mimba, sio yake, sio yake. Mbona mnashindikiza Unasemaje?
Wewe.
Mzee, umepiga pigaje hivi? Alafu wewe sikiliza. Acha unoko unoko. Umeelewa? Alafu tunapiga kaka kada. Alafu tunatulia namna hii.
Milambo.
Namba.
Mbona leo mapema sana?
Ah, leo kazi hazikuwa nyingi. Hazikuwa nyingi sana.
Karibu.
Baba. Umepiga pigaje hiyo? Na mzigo ndio huu hapa. Sasa hii inakuwa kuaje? Na zaazaaje hapa? Ndio uzuri nikuulize we mwenyewe, mimi nazaazaje? Nazalia wapi? Tuambiane, kama nakula chuma nijue.
Hamza. Maswala utajifunguaje mimi sijui. Kama utamtapika, utajifungua kwa operation, hayo maswala unajua wewe na Mungu wako. Kama unakumbuka nilikufuata kwa wema tu, tena kwa njia nzuri sana. Nikakuuliza kuhusu mimba ukasema sio ya kwako. Nikakuuliza tena, oh sio ya kwangu. Nikakwambia fikiria mara mbili mbili. Utakapoona yafaa kuja kuniambia kuwa ya kwako na umeikubali, njoo nyumbani. Lakini ukajifanya wewe kiburi sana, ukajifanya wewe jeuri, unajua kila kitu, bingwa kuharibu watoto wa watu. Mimi nikamshukuru Mungu, nikaomba dua zangu na ikakubalika.
Ikatoka kwa binti yangu ikaenda kwa muhusika. Sikujua kama ni wewe, kumbe ulikuwa ndio muhusika. Si ulikataa wewe? Na mbaya zaidi, siwezi kuirudisha kwa binti yangu kwa sababu yuko mbali sana na hapa. Nimemsafirisha, ni fedhea sana kwa familia yangu, kwa binti yangu kupata mimba nje ya ndoa. Kwa hiyo hilo la kwako, mimi halinihusu.
Sasa baba, mimi labda tu nikuambie jambo moja tu. Ndio uzuri. Maanake siku zimekaribia baba yangu kiukweli. Nimechoka. Maana hata wazee kule walinipigia wakaniambia sasa wewe njoo jitazamie huku, nikamwambia hiki chuma jinsi kilivyo itakuwa ngumu. Umesikia? Ndio uzuri. Sasa siku zinakaribia baba, na hizi sasa inakuwa kuwaje? Nazazaaje mimi mtoto wa mwenzio? Baba. Umepiga pigaje hii?
Hamza, mimi huwaga siwi na huruma kwa mtu ambaye hahitaji huruma yangu, lakini nakuwa na huruma nyingi sana kwa mtu ambaye anahitaji huruma yangu.
Sasa baba, mimi nikuulize swali. Umepiga pigaje hii?
Kwa mikono yote miwili, Hamza.
Una huruma? Unanikazia au sie?
Toka.
Sasa mimi nakuambiaje? Nakuhakikishia wewe sikutaki. Mimi naenda kuitoa hii.
Kama hauyapendi na uyathamini maisha yako, nenda kajaribu kutoa hiyo mimba, afu utaona nini kitakachokutokea.
Hamza, nilikwambia mimi. Kwa mzee sio poa. Unaona kukuta eh? Asiosikia la mkuu vunjika guu.
Unaongea nini wewe?
Hautoki. Endelea kukaa kama sijageuza na visigino vikakaa mbele, vidole vikarudi nyuma.
Ah, kweli baba.